Jay Melody ni mwanafamilia wa THT. Umeona, na tunafahamu umeingia pale, mziki wako tumekufahamu kupitia hapo hapo. Na Bosi Ruge alikuwa ni kiungo muhimu sana pale, alikuwa ndo kila kitu, akisupport kazi za wasanii, akisupport pia hata kazi zako. Maisha bila Bosi Ruge, THT, Jay Melody, unayazungumziaje?
Hakuna utofauti. Utofauti ni kwamba bosi hayupo, hicho ndo tutakachokimiss, lakini kwa juhudi, kwa kazi nzuri tutaendelea kumwenzi, na ndio maana tunatakiwa kumwenzi, na ndio maana tunalizungumza hilo neno kumwenzi, kwa sababu hatuwezi kukata tamaa kutokana na yeye hayupo. Tutakuwa pia tumemkatisha tamaa hata huko alipoenda, ili ajisikie furaha na ajisikie vizuri huko alipo. Itabidi tufanye kazi, tuongeze alipopaacha, alipotuambia anzieni hapa, endeleeni. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwa watu ambao tunafanya kazi kila siku, tena kazi nzuri ambayo hata yeye akisikia kama anaona huko, basi pia afurahi kutoka moyoni mwake. Na mimi siamini kutokuwa kwake ndio kutatufanya sisi tukate tamaa. Na niwaombe watu wote ambao wamepitia THT, wasanii wa THT waliopo hadi sasa, tusikate tamaa. Bosi ametuachia misingi mingi sana ya kufanya kazi nzuri, ametuachia studio, ametuachia maproducer, ametuachia watu ambao wanaweza kusupport mziki, lakini pia nafasi nyingine ya watu ambao wanaweza kutushika vitu kama redio, kama hivyo, unaona. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo bosi ametuachia misingi na tunatakiwa tumuenzi kwenye engo hizo, na naamini watu watamuenzi vizuri na kazi zitafanyika, pia atafurahi huko alipo, na natamani kuona hivyo.
Okay, Bosi Ruge nafasi yake ilikuwa ni kubwa sana pale THT tunafahamu, na amekuwa akiwasukuma kufika mbali zaidi. Kumkosa pale, unafikiri nini kifanyike ili kuto kuonekana pengo la Bosi Ruge?
Ndio kama hivyo, kumwenzi kwenye engo zote nzuri ambazo misingi yake ameiacha. Misingi yake ameiacha, mfano kama wasanii ambao waliwatoa wakafanya vizuri kipindi hiki, waendelee kufanya vizuri siku zote. Lakini pia sio hivyo tu, THT iendelee kuwepo, idumu siku zote, na naamini itakuwa hilo litaendelea. Lakini sio hilo tu, kuendeleza kazi zake, na sio kwetu tu THT, lakini watu wote, watu waliowafundisha fursa, sio kitu gani, watu wote wafanye kazi. Hiyo itasaidia sana kuto kuonyesha utofauti wa kuto kuwepo kwake na kuwepo kwake.
Okay.
Yeah.
Kwa ni kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi. Okay, tuzungumzie issue nzima ya uongozi. Tunafahamu yeye ndio kila kitu. Sasa hivi hayupo, nafasi yake unafikiri uongozi wa THT umejipangaje kuhakikisha kwamba pengine hatuoni sasa hili pengo? Tunafahamu yeye, nyinyi ni wasanii, lakini yeye ndio kila kitu, ndio kiongozi wa kuwaongoza nyinyi kufika mbali. Hayupo, umekaa pale, mazingira umeyaona. Unafikiri uongozi pengine una kipi cha kufanya? Nani labda nafasi yake anaweza, japokuwa hawezi kufanya kama yeye, lakini kama msanii unaona kabisa pengine nafasi hii akifanya mtu fulani hakuwezi kuonekana shida yote kwenye sanaa yenu.
Uzuri, mzee aliyetengeneza watu ambao wanaweza kuwasimamia watu vizuri na kutengeneza mazingira ya maisha yaendelee kuwa ya kufanya kazi vizuri. Umeona, sio kutokuwepo kwake, siwezi kusema eti bwana kuna mtu fulani anaweza ku recover hiyo sehemu au ku replace kwenye namna yoyote, lakini naamini watu waliowaacha wana nguvu, na kwa sababu pia wako wengi, kila kitu kitaenda sawa, na naamini kitaenda sawa kwa sababu pia wao pia wamepewa misingi na mzee, kama watu tunaofanya nao kazi, na toka kipindi mzee yupo tulikuwa tunafanya nao kazi, mpaka sasa tunafanya nao kazi. Kwa hiyo hakuna utofauti. Yeye alikuwa anasimama kama mkubwa, mkubwa ambaye anaweza kutuambia bwana, hapo msifanye hivi, hapo msifanye hivi, hapo fanyeni hivi. Lakini pia alikuwa anasimama kama mbadala wa wao ambao wanatusimamia kwamba wataenda, bwana bosi, bwana kuna hili na hili, kuna hichi na hichi, bwana tufanyeje, umeona. Lakini kwa bahati nzuri pia wana uwezo mzuri na wana uwezo kutusimamia vizuri na kazi zikaenda. Kwa hiyo naamini wao wanafaa kabisa kuwa sehemu ya bosi na tukafanya kazi vizuri.
Safi. Tangu msiba wa Bosi Ruge utokee mpaka sasa, je, haujawahi kuogopa hata siku moja, japo hata kwa sekunde kadhaa, pengine labda mnaweza mkayumba pale THT?
Kitu ambacho mtu yoyote akiniuliza, mimi sijawahi kuogopa katika hiyo, lakini siwezi kuogopa kwa sababu pia nilifundishwa ujasiri nikiwa THT. Kwa hiyo Nikiogopa nitakuwa nimejikiuka mwenyewe, nitakuwa nimejikana. Kwa hiyo siwezi kuogopa, naamini siku zote nitafanya kazi kwa juhudi ili pia nifanikiwe katika hiyo kazi, lakini pia hata aliyenianzishia huu mstari au huu mlolongo wa kufanya hii kazi ajisikie vizuri hata huko alipo, aone kweli vijana wangu wanafanya kazi, kijana wangu anafanya kazi. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuogopa na naamini kwa baraka zake nitafanya vizuri siku zote.
Okay. Cha mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, waendelee kusapoti, wasikate tamaa juu yetu, sisi ni wasanii wazuri, tunafanya vizuri, lakini pia naamini tutaendelea kuwapa burudani, waendelee kutusapoti kama vijana pia. Hicho.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.